Ilikuwa ni kazi nyepesi, kwa sababu yeye aliyobeba uzima alishatufia msalabani, alishazikwa kaburini, akafufuka siku ya tatu, akaacha wafu wengine, yeye akafufuka. Na leo nataka nikutangazie wale waliotaka ufe watakuona uzima unaingia juu yako, uzima unaingia kwenye kazi yako, uzima, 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 uzima. Weka amina kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mikono yako ipokee roho ya uzima, mikono yako ipokee roho ya uzima, ipokee roho ya uzima, miguu yako ipokee roho ya uzima, kazi yako ipokee roho ya uzima, imani yako ipokee roho ya uzima, mwili wako upokee uzima. Ufufuke, ufufuke, ufufuke. Wacha nitangaze, haijalishi walikuendea wapi, wakasema tunamzika huyo mtu asifufuke tena. Haijalishi tunamzika huyo mtu, wakasema tunazika jina lake asinyanyuke tena, tunazika kazi yake asinyanyuke tena, tunazika kipawa chake kisinyanyuke tena. Wacha nitangaze, Bwana amenipa mamlaka. Oh, natangaza juu yako popote ulipokuwa umezikwa, Yesu amefufuka. Leo unafufuka naye. Yesu amefufuka, anafufuka na mali yako, anafufuka na uchumi wako, anafufuka na huduma yako, anafufuka na kibali chako, anafufuka na uzao wako. Ufufuke, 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 ufufuke. Nataka nikutangazie hivi, angalia, siku moja wakati wanalia pale Bethania, mjini Bethania, kwenye Yohana 11 unaposoma pale unamkuta mtu mmoja anaitwa Lazaro. Maandiko anasema Lazaro huyo alikuwa ameumwa na baadaye akaja kafa. Alipokufa, maandiko anazungumzia kuwa ndugu zake Martha na Mariamu wakawa wanalia, wanaomboleza, mbona sasa itakuwaje? Ndugu yetu ameondoka. Kama unavyojua mtu akifa kuna kuwepo na huzuni, lakini nataka nikwambie, baada ya Lazaro kufa, Yesu alikuwa yuko nyuma, akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, rafiki yetu amelala, sio kwamba amekufa, tunaenda kumwamsha huko. Yaani yeye amekufa, yeye anasema amelala, yaani tafsiri yake kwamba nitaenda kumwamsha. Wao wanaona kama amekufa, lakini amelala kwa Yesu. Wacha nikutangazie na wewe, wale waliokuwa wanasema umekufa, umeshakulaza chini, leo unatangaza hii ni habari ya kweli. Watakuona umeamka tena, kazi yako iamke tena, ndoa yako iamke tena, uchumi wako uamke tena, huduma yako inuke tena, kazi yako iamke tena. Sema ameni kwa kishindo wewe.